Anyway, ukiambiwa ni Financial Wednesday, huwa ni Financial Wednesday ya kikweli, hatubahatishi. Sasa hivi tuko naye hapa CPA Felix Birongo. Huyu jamaa ni mtaalamu wa kuzungumzia hela. Yaani alipozaliwa wazazi wake walipomuuliza wewe unataka nini, akasema mimi nataka kwenda kusomea namna ya kuichungua hela. Ni accountant.
Accountant, muhasibu.
Yes, mhasibu. Sasa akaenda kusema yeye mimi nataka kusomea kuhesabu hela, alafu nipate utaalamu wa kuizungumzia hela. Hela inatumikaje, inafanyaje, kwa nini hii hela ikikusanywa hivi inakuwa hivi na hii hela ikikusanywa hivi. So niko naye hapa, atajitambulisha alafu tukwambie tunazungumzia nini. Karibu sana ndugu yangu.
Asante Barisa kwa kunipokea leo.
Yes. Yes.
Mimi nadhani sasa wasikilizaji washanijua, haina haja ya kujitambulisha tena. Lakini kwa majina ni ulivyotaja ni CPA Felix Birongo. Mimi ni Certified Public Accountant, nafanya kazi kwa auditing. Hiyo ndio kazi yangu yenye nafanya, na nazungumzia mambo ya hela tu, ile kusaidiana na jamii angalau waelewe masuala ya hela yenye labda kawaida si rahisi mtu kuelewa, lakini tunawasaidia kuyaelewa vizuri.
Oh. Ni watu wa kuaudit. Yes. Okay.
Yes.
Nyinyi watu wa kuaudit nyinyi ndio mmetuletea haya mashaka. Mara Auditor General amesema, unasema hii wamekula pesa.
Sisi hatuleti mashaka, sisi twasaidia kumulika na kusema kama vitu zinafanyika sawa ama si sawa.
Sasa ndio hapo mnatuweka vidonda vya tumbo. Kikaa kidogo asikia hii Citizens imepotea bilioni 9. Sema sasa tena.
Nyingi sana.
Alafu jamaa anasema hazijapotea. Washindwa ni Auditor General ni muongo ama hawa ndio waongo. Anyway, hayo si ya leo.
Si ya leo. Yes.
So twende kwenye kile ambacho tunazungumzia,
CRB.
CRB.
Yes.
Na mimi najua hapo nje hapo CRB kitajwa moyo wako unapiga du du du. Sehemu kubwa ya watu. Sehemu kubwa ya watu.
Wakisikia CRB wanashtuka.
Sikia D D CRB D, tena wanaongea CRB. Haya, CRB kwanza, Felix. CRB ni dude gani?
CRB ni ufupisho na ni kitu inaitwa Credit Reference Bureau.
Yes. Credit.
Reference Bureau, ambayo sasa ni kampuni ambazo zimepewa leseni na Central Bank kucollect, kustore na kushare credit information za watu, kwamba mtu fulani amekopa pesa fulani na amekuwa akilipa ama hajakuwa akilipa.
Yes. Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Kwa hivyo kazi yao wao ni wa collect, wa store na wa share.
Kwa hivyo Benki Kuu ya Kenya imetafuta wambea.
Yes. Yes. Ni wampea kweli?
Ikawapa leseni wafuatilie ulipaji wa madeni.
Yes. Kweli kabisa.
Alafu waseme hawa, huyu Barisa analipa ama huyu Barisa halipi.
Yes. Halipi. Yes.
Sasa asipolipa, taarifa yako wao wanayo, washaipeana.
Ina wanayo, washaipeana.
So kando na hiyo leseni, hicho kibali ambacho kwamba amepewa kufuatilia mwenendo wa madeni, ulipaji au kutolipa, ni kitu gani chengine?
Ndio. Hiyo ndio kazi yao peke yake.
Hiyo ndio main umbea wa kufuatilia madeni yetu.
That's their main work. Mbea wa kufuatilia credit, na ni madeni ya kila aina. Iwe ni ya M-Shwari, iwe ni KCB M-Pesa, iwe ni ya benki, iwe ni shilingi 50, fuliza hata
Kila deni, deni la aina yoyote.
kila deni la aina yoyote. Sasa ni yule aliyekukopesha, yeye ndiye anawapea rekodi kwamba nimekopesha Barisa shilingi 50.
Ndio. Okay. Ndio.
Barisa amelipa hiyo shilingi 50 kwa wakati ama amechelewa kulipa kwa wakati. Then wakisha collect hiyo information sasa inawasaidia kukurank. Wanakupa kitu inaitwa credit score.
Oh.
Sasa huo score yako ni vipi? Ni kubwa, nzuri ama ni ndogo, mbaya?
Ongoja. Sawa. Sasa naanza kukuelewa. Kumbe hii CRB ni mambo, ni mchakato mrefu. Yani hapa twende polepole kwamba Umekopa kwa Barisa, umekopa kwa producer wangu kule, umekopa kwa Makanaki, hayo ni mashirika ya pesa.
Yes.
Umekopa kopa kokote.
Yes.
Alafu kuna sehemu ambayo kwamba huku umelipa Barisa, umelipa Makanaki, hujalipa producer.
Kabisa.
Now, hao CRB wanachukua hiyo information, wana rate credit score.
Yes. Yes. Wanakupatia sasa wewe kama Barisa credit score yako ni kiwango gani? Wewe ni mlipaji mzuri ama wewe ni mlipaji mbaya?
Ama mlipaji. Ndio.
Na umuhimu wa hii credit score ni kama sasa CV yako ya finance, ambayo sasa wakati unatafuta kazi, mwajiri wako atakuitisha CV. CV inapeana record ya umefanya kazi wapi, kwa muda gani na skills zako ni zipi.
Ndio.
Sasa hii credit score yako sasa ni kama CV yako upande wa hela. Sasa wakati producer anataka kukopesha, ataitisha sasa nino CV yako, hata kuitisha wewe, ataitisha hizi kampuni za CRB.
Ndio.
Alafu atakuwa amekurank sasa, amekupatia credit score maybe ya 500, huwa ina range from 200 to 900 depending on the rating.
Oh.
So 900 ndio the highest na ndio recommended, and then 200 ndio lowest na ndio the worst. Sasa yule anayetaka kukopesha akishapata hiyo credit score yako, sasa hiyo ndio itamwambia ajue wewe Barisa ni mkopaji wa aina gani.
Oh, so okay.
Yes.
Hapa tuelewe kabla uendelee. Hapa kwa 200 mpaka 900. Kwa nini hivi vipimo vyao ni 200 mpaka 900?
Ni system venye iko. Sasa ile wakati kila unavokopa, tuseme kwa mfano wewe haujaikopa.
Yeah. Ni
Haujaikopa kabisa.
Credit score yako 900.
Zero.
Ni 0.
Yes.
Heh?
Kwa
Sasa 200, mbona umesema 0 na hapa ni 200 mpaka
sababu inamaanisha ni kama mtu mwenye hajaifanya kazi.
Ah! Oho.
So hauna experience yoyote, hawezi ukarankiwa.
Kwa hivyo wakiitisha data yako kwa CRB kule, haujaikopa, wewe tayari unaanza chini.
Na hujaikopa kitu. Unaanza chini. Kwa sababu hakuna kitu ya kukupima ulipaji wako uko vipi.
Kwa hivyo kama ni kupewa, unapewa hela ya chini.
Yes, unapewa hela ya chini. Hata ukianza kukopa Tala, si unaanza kukopa mara ya kwanza na jero, kwa sababu hawajui uko aje.
Na jero, uko aje?
Ukianza kulipa, unavyozidi kulipa wanaona uko sawa, wanaongeza ama wanapunguza.
Wanaenda wakiongeza. Yes.
Sasa CRB nayo iko hivyo. Kama hujaikopa kitu, sasa wewe uko pale, si exactly 200 but zile levels za chini, kwa sababu hawana any, hawakujui kabisa.
Oh. Za chini. Hawakujui, hawakuamini.
Yes, hawakujui.
Yeah. Hawakujui. Oh, siko sivyo.
Hawajajua tabia yako ya kukopa. Hivyo.
Yes.
Sasa nadhani ndio ile utapata watu kawaida huwa wanakataa kukopa kwa sababu wanaona mimi hakuna umuhimu wa kukopa.
Ndio.
Lakini hii kukopa na kulipa, hata kukopa 500, lakini utapata sasa sahihi ni ngumu mtu kutokuwa kwa CRB.
Ndio.
Kwa nini? One, umefuliza. Wengi watu wafuliza, wataka kulipa kitu pesa haitoshi.
Oh.
Hiyo tayari itakuwa reported. Umechukua M-Shwari, itakuwa reported. Sasa hiyo ndio inakusaidia sasa kuanza kutengeneza ile credit score yako, ambayo ile siku yenye sasa utakuja kukopa, at least benki itakuwa inajua kwamba huyu mtu ako na experience ya kukopa na kulipa, ama kukopa na kutolipa, ama kukopa na kuchelewa kulipa.
Oh.
Yes.
Na sasa kipimo cha kuchelewa kulipa wanakipimaje? Unajua naweza nikakopa mathalan kwa Barisa, halafu ilipofika nafaa kulipa tarehe 9, hapana, tarehe 13, lakini nikalipa tarehe 18, hizo ni siku 5 baadaye.
Sasa ndio tarehe 13 umechelewa, ndio.
Hii.
Sasa huyu mwenye umemkopa, tuseme umekopa Barisa.
Ndio. Ndio, ndio.
Barisa yeye ndiye atamwambia yule jamaa kwamba huyu loan yake ilidelay na siku ngapi?
Ndio. 5.
5. Atawaambia. Na kama mlikuwa na arrangement kwamba kwa mfano ukikopa KCB M-Pesa ni mwezi mmoja, kisha wanakupea extension. Sasa wakishakupea extension, so wamekuongeza interest juu, so hawata report kwamba imedelay.
Hiyo tayari si uko within the limit yenye wamekupa, hata kama ni extended. Sasa ukisha extend sasa kwa ile limit yenye hawezi wakakupa, wakate ile pesa kidogo yenye iko pale kwa KCB M-Pesa washaanza kurecover. Sasa immediately wana report pale kwamba huyu mtu alikopa pesa fulani, lakini wakati umekopa immediately wataripoti kwamba wanakudai 5000.
Una deni.
Halafu ile siku yenye utakuja kulipa wataripoti ulilipa na ulilipa in good time. Ile siku yenye utachelewa kulipa wataripoti kwamba imedelay. Ile siku yenye utalipa after umelipa ikachelewa wataripoti kwamba ulilipa siku fulani. Sasa ukichukua ile credit report yako ambayo kila mtu ako kisheria anafaa apate one report per year free of charge from any of those three companies zenye ziko licensed. So unaweza ukachukua Januari kwa TransUnion, ukachukua sijui mwezi wa 6 kwa Metropol, ukachukua ingine mwezi wa 9 kwa Credit Info. Ni free as long as umechukua moja kwa kipindi cha mwaka mmoja. Sasa ukichukua ile credit report yako, sasa ile ndio inaeleza kwamba hii loan ulilipa kwa wakati, hii loan ulilipa kuchelewa, hii loan bado hujalipa, hii loan iko in default. Na sasa itakuwa imekurank ikakupa credit score ranking yako ni hii, na itakueleza report yenyewe ya CRB ukichukua, inakueleza, inakuambia is it a good score, is it a bad score, hivyo, na inakupea recommendation.
Okay.
Yes.
Haya, wewe hapo nje una swali gani? Swali lako ni lipi kuhusiana na hili ambalo kwamba tunalizungumzia? Tunazungumzia CRB. Umesema ni
Credit Reference Bureau.
Bureau.
Yes.
So tukirudi hapa, Felix Birongo yeye yuko hapa kuzungumza hayo kwa weledi. Mimi niko hapa kuuliza maswali, lakini pia wewe una fursa ya kuweza kuuliza maswali yako. Tuje hapa tuzungumzie umuhimu wa good credit score. Kwa nini kuna huo umuhimu wa kuwa na rekodi nzuri ya kukopa? Jamani.
Tunaweza sema umuhimu wa kwanza ni ukiwa na credit score nzuri, inamaanisha wakati utahitaji kukopa pesa wakati wowote, especially unataka labda ni mortgage, unataka kufanya asset financing, unataka kununua gari. Sasa umeenda kwa financial institution kama ni benki, unataka kuwakopa pesa nyingi, wataitisha ile credit score yako, na ile credit score yako itadetermine vitu viwili ama vitatu. Kitu cha kwanza, how quickly can you get the money, how easily can you be approved. Watahitaji further vetting ama hiyo credit score peke yake haihitaji tena tufanye another vetting. That's the first importance, kwamba if you have a good credit score inamaanisha kuna urahisi wa kukopeshwa pesa.
Wa wewe. Oh.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ile interest yenye utachajiwa, huwa central bank inaweka base rate. Wakiweka base rate ya kukopesha, tuseme kama ni 12%, bank huwa inaongeza vitu viwili. Inaongeza profit yao na inaongeza kitu inaitwa risk premium. So wanaweza wakaweka labda central bank imepeana 12%, wakaweka profit yao 3% na wakakuwekea risk premium ya 3%. Inamaanisha wewe utakopeshwa pesa kwa 18% if you have a good credit score. If you have a bad credit score, it means your risk iko juu. So bank watakuongeza 5%. So wewe unakopeshwa at 20% compared na mtu mwenye anakopeshwa at 18%.
18.
Waona sasa, that's the importance. Actually, that's the main importance, kwamba it makes you access kitu inaitwa cheap credit. Yes.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, sawa. Haya, dakika ni 28 pale zimekatika baada ya saa 3 asubuhi. Tunakwenda kupumua kiasi, tupate burudani huku kwanza, halafu tutarudi upande huu tuje tuendelee na maswali, jinsi gani ya kuweza kuweka good credit score, manake tayari tushaambiwa umuhimu wa good credit ni kwamba unaweza unapata mkopo wa riba yake ambayo itakuwa iko chini, lakini credit score yako ikiwa ni mbaya, unapata mkopo ambaye riba yake itakuwa iko juu. Lakini pia ikiwa riba mkopo kwako uko vizuri, ni rahisi, ni haraka wewe kupata huo mkopo.
Kopo.
Tuko naye hapa CPA Felix Birongo.
Tunazungumzia kuhusiana na CRB. Yapo maswali yanashuka kweli kweli. Yapo maswali yanashuka kweli kweli. Kabla tuweze kuingia kwenye ratiba hiyo, tuweze kumsikiliza huyu CPA anauliza nini huyu. Vaa madubasha, vaa madubasha. Okay.
Morning, Breakfast Club.
Morning.
I have a question for Felix.
Yes.
I'm trying to figure out if, let's say, your credit score is in the 200, that's like the F category, yeah?
Yes.
Like the worst of the worst.
Yes.
How long after you've sorted out your loans does it take back for you to bounce back to have like a better credit score?
Okay, maybe first we need to understand the reason why your credit score is low could be because you defaulted for a loan. So if you default for a loan, you're supposed to pay for that loan, and then you ask for a clearance, because first you were blacklisted, then you request for a clearance from the credit reference bureaus, and once they clear you, then you will need to keep on borrowing, and then you repay the loan. So the duration at which your credit score will improve does not have a specific period, because if, say for instance, you only borrowed one loan, you repay that loan and then you stop borrowing, then it means your credit score is not going to improve. Then it means first you clear all the outstanding loans that you have, and then you keep on borrowing and repaying, and then it will keep improving every month. Somebody reports you about your status, like you've borrowed and you've repaid, then it takes some time for you to recover from that 200. So it's not a given period of time that it takes for you to recover, but it's something that is gradual and it takes time. And then it's also important to remember that once you've repaid any defaulted loans and you've received a clearance certificate, then that record will be held by the reference bureaus for a period of 5 years. So it doesn't mean once you've been cleared, then imefutwa. You've cleared it, but it will remain for a period of 5 years, after which they are going to delete it. But people within the 5 years will know that this person defaulted for a given loan. So to improve a credit score, you need to be active in borrowing and repaying.
And pay.
Borrow, repay, borrow, repay. That's what is going to help you to improve your score.
Okay, follow up question hapo CPA.
Yes.
Kuna siku nilienda kwenye taasisi ya kukopa hela. Wakaniuliza uko kwa CRB.
Yes.
Nikawaambia, sasa kwanza nenda kalipe hiyo, halafu utolewe huko CRB, halafu uje baada ya miezi 6.
Kweli. Sasa kunao wenyewe wanafanya hiyo baada ya 6 months. The reason why wanasema urudi baada ya 6 months inamaanisha kwamba watakuwa wameupdate kwamba you cleared the record. It doesn't mean kwa mfano ukilipa umekopa labda ni M-Shwari. Ukakopa M-Shwari ukaenda walikuwa wamekureport, wamekuweka kwamba ulichelewa kulipa.
Wamenieka, yes.
Kisha ukishalipa huwa si immediately wana report pale kwa CRB. Ndio maana unapewa 6 months. Unapewa 6 months ndio urudi. Another reason wanakuambia urudi baada ya 6 months ni wanataka kujua ulienda ukakopa, ukalipa lile deni kisha ukakuja ukakopa deni lingine. Ndio maana anakupa hiyo muda wa miezi 6 waone kama utarudia zile tabia zako za kitambo ama utakuwa umebadilika, kwa sababu ukiwa wataka kukopa inamaanisha una haja ya pesa. So ukienda huyu akikunyima kwambia lipa deni mwanzo na ulikuwa una haja mwanzo, hii pesa ya kulipa deni unatoa wapi? Kwa sababu mwe mwanzo ulikuwa ushaenda kukopa. So inamaanisha labda unaweza kopa kwengine ukalipa hili deni, halafu hili deni lenye umekopa kulipa deni la kwanza pia likachelewa. Ndio maana wanakupa hicho kipindi cha miezi 6. Ni kuangalia sasa utaperform vipi na behavior yako itakuwa vipi.
Oh. Okay.
Yes.
Haya, sawa sawa. So kuna mmoja hapa, Karo kutoka Mombasa. Leo ameshuka na sisi huyu. Anasema ni muda gani taarifa za mtu hukaa kwenye record za CRB?
Muda wa miaka 5.
5 years.
Yes, so kila record inakaa yes, election, election to election.
Election to election.
Sasa inakaa kwa muda wa miaka 5.
Yes.
Yes.
Nani anaruhusiwa kupata ripoti yako ya CRB? D. Umesema hawa watu.
Mtu yote mwenye anaweza Anataka kukopesha, like anybody can request for a credit report from CRB. Na saa zingine watu wanadhani labda ni benki peke yake, labda wakati unaenda kukopa ndo wanaitisha credit report. Basi saa zingine unapata kuna waajiriwa wengine wa sekta fulani wanataka kujua credit score yako ni ipi.
Waajiri.
Waajiri, labda wewe umeajiriwa na kwa benki, wanataka ufanye kazi kwa benki, na labda hujatoka kwa benki, you are not an insider kwa hiyo industry ya banking.
Yeah.
Alafu pia utapata kuna landlords wengine pia. Unataka we ni mfanyi biashara, wataka kwenda kuchukua ninio, kuchukua nyumba, wanataka kujua uko na credit score yako ni vipi.
Yes.
Kunazo kampuni ama sehemu fulani ukitaka kurentisha wanaangalia wewe rekodi yako ya kulipa ni vipi. So mtu yoyote anaruhusiwa, it's not private. Anybody can query the credit reference bureaus and they can give them your credit report.
We.
Na we mwenyewe pia unayo nafasi ya kupata ripoti yako ya bure kila mwaka.
Kila mwaka ninayo nafasi.
Kila mwaka unayo nafasi bure kisheria.
Napataje?
Sasa kupata inategemea ni unaenda kuchukua kwa mtu gani. Mimi yangu napata kwa Metropol. Metropol wako na USSD yenye unatumia kufinya. Unafinya *433# kama sijakosea, lakini utaangalia to confirm. Alafu itakupeleka, itakupea hizo guidelines venye utafuata. Mwanzo kama hujaregister utaregister, ambako utaweka namba yako ya kitambulisho, alafu atakupea hizo process ya USSD venye mtu anafanya. Alafu uta request for a free credit report. Watakutumia hiyo credit report kwa nini? Kwa SMS na kwa email, na watakupatia code yenye utatumia kuifungua.
Oh.
Ukishafungua pale itakuwa mwanzo inaanza, the first thing ni your credit status imekurank, ikakwambia yako ni 400, yako ni 500, yako ni 700. Alafu hapo chini kuna note inakuelezea sasa wewe una rank vipi, are you F, the lowest, uko medium, uko vipi, inakueleza. Alafu pale chini inakuambia ni loans ngapi uko nazo outstanding at that time, na wakwambia ni institutions gani zina report.
Ah.
Kisha ukishuka chini inaanza inasema kwamba NCBA walikuripot tarehe fulani na status yako ilikuwa ni hivi. KCB Bank walikuripot tarehe fulani na status yako ilikuwa hivi. Sasa mtu mwenye atakuwa anapokea hiyo ripoti for the first time, unaweza ona umelistiwa ama umeripotiwa na NCBA ukashangaa, mbona mimi sijakopa pesa kwa NCBA na NCBA wananiripoti vipi? Sasa ni kukueleza kwamba zile M-Shwari zenye twachukua ama zile Fuliza zenye twachukua ni kolabo ya Safaricom na NCBA. Sasa ndio maana ukiona umechukua ripoti yako na ukaona NCBA wamekuweka hapo, usishangae mbona nimewekwa na NCBA na sijakopa kwa NCBA.
Oh.
Hiyo ndio sababu wako na kolabo na
Oh, kwa sababu wanashirikiana hao. Haya, sawa sawa. Wewe pia zidi kuteremsha maswali ya kwako upande wa pili huko. CPA, tuje hapa. Ni namna gani ambayo wewe unaweza ukaweka good credit score? Yani how to keep a good credit score. How do you even do that?
It's very easy.
Yes.
Kuweka a good credit score ni mambo mawili tu, kukopa na kulipa.
Ni mambo mawili. Ni ukope.
Na ulipe. Lakini unakopaje na unalipa? Kwa sababu usipokopa score yako haitabadilika huku huku kwa zero.
Itakuwa huku kwa zero.
Na ukikopa usilipe itaharibika zaidi.
Yaharibika.
Sasa ni mambo mawili, lakini kando na hayo ya kukopa na kulipa, mwanzo ni lipa frequently.
Yes. Yeah.
Sawa sawa. So kama loan yako ni ya M-Shwari ni ya mwezi mmoja, eka reminder. M-Shwari wenyewe atakutumia message, huwa hawachelewi.
Hawachelewi.
Kwa hivyo ukipata message tafuta ulipe, isije ika delay for a long time. That's one. Two, usikope zaidi ya venye unaweza ukalipa. Hiyo ndio makosa yenye watu wanafanya.
Sehemu kubwa tunafanya.
Yes, unapata kwamba alafu wale ni kama venye wewe unatupia kuku mahindi, ukitaka kumshika wanajulia hiyo.
Wanajua. Wanajulia hiyo.
So utapata wanakupeleka wanakupeleka, kisha watakutrap na limit yenye ukishakopa tu hivi itakutatiza kulipa. Kwa hivyo usikuwe enticed na hao watu kakopa zaidi ya venye unaweza ukalipa. That's two. Ya tatu, hii kukopa kopa kila pahali pia ni changamoto, Kwa sababu kila pahali wewe umekopa Zenka, umekopa Tala, umekopa Mshwari, umefuliza, wewe ni mkopaji.
Aha. Kukopa kopa. Kwa ni mkopaji
Ina changamoto. Changamoto yake ni hizi repayments zinaweza zikaanguka zote kwa mpigo wakati mmoja na ukawa hauna pesa.
wakati mmoja. Shanipata hii.
Yes. Sasa
Mimi basi credit score yangu ni mbaya sana. Ni mbaya kwa kweli.
weza ukanunua
Ni mbaya, hata tusiongee, yangu ni mbaya. Ni mbaya. Nimesha hiyo, utanipatia huo mfano wa kufuatilia niangalie hiyo ya free, lakini najua nitapigwa na butwa ile twa.
uangalie. Lakini hilo swala lenye umeleta kwamba wewe hujui ripoti yako, it's also another thing ya kuensure kwamba you have a good credit score, ya kuitisha ripoti frequently. Kumbuka kwamba unapata free kila mwaka kutoka kwa kila kampuni. Inamaanisha hizo ni ripoti tatu za bure kwa mwaka. So ukichukua mara ya kwanza labda kwa Metropol, ngoja baada ya miezi kadhaa uchukue ya pili ya bure kutoka kwa TransUnion. Ngoja baada ya miezi mingine mitatu uchukue nyingine ya Credit Info. Hizo ni za bure, haulipi kitu, kwa sababu ukishamaliza hizi tatu, kama ni Metropol watakulipisha 350 kukupatia ripoti yako sasa ukitaka. Sasa ile frequently kuangalia ripoti inakusaidia vitu viwili. Cha kwanza ni kujua kwamba hizi loans unajikumbusha kwamba nadaiwa na mtu fulani kiwango fulani. Ya tatu ni kuangalia fraud. Fraud inatokea vipi? Kitambo ulikuwa unasikia watu wanachukua vitambulisho, wanakula Fuliza, wanakula sijui nini. Sasa wewe hujui kama ulikopa.
Yeah.
Hivyo sasa ni muhimu upate ndio ujue kama kuna any fraud imetokea. Alafu pia mtu usije ukapuuza. Ukikosa kulipa 100 na uripotiwe, it's going to have the same effect na ukikosa kulipa milioni 1.
Eh?
Kwa mfano yes, 100
Yaani mimi nadaiwa 100 na nikakosa kulipa, athari yake ni sawa na mtu ambaye amekosa kulipa milioni 1.
kweli. Uangalii wingi wa pesa zenye umekopa, kwa sababu unajua ukikopeshwa unakopeshwa kulingana na uwezo wako. Kwa hivyo uwezo wako ulikuwa ni wa 100, mwingine uwezo wake ni wa milioni.
Wa 100 ukawa ni wa milioni.
Sasa wewe ukikosa kulipa 100, ile athari itakuwa nayo kwa score yako ni the same na yule mwenye atakosa kulipa.
Yes. Ni mwenye atakuwa amekopa milioni.
Sasa ndio ile watu ukiambiwa kwamba kuna watu wamekosa kupewa loan kwa sababu ya shilingi 50.
Acha bwana we.
Watu wamekosa kabisa, unaambiwa kuna 50 bob au kulipa pali fulani, imefanywa uko na bad credit score, ndio unaambiwa nenda ulipe, uchukue clearance na uje baada ya miezi 6. Sasa ukishachukua hiyo ripoti yako frequently, inakusaidia kujua kwamba hii 50 labda ulikopa kwa KCB M-Pesa ama M-Shwari, kisha ukabadilisha line. Ulivyobadilisha line ni 50 ni kidogo, Safaricom hawatakusumbua nayo. Lakini unajua imeripotiwa kule. Ile siku yenye sasa utataka kuja kulipa ndio hivyo inakuja inakuandama. Ama wewe ni mtu ulisoma na HELB, haujalipa HELB yako.
Yes. HELB hiyo sasa. HELB pia ni mitikasi kumbe.
Lazima. Haujalipa HELB yako na wamepeana kule kwamba Barisa alipewa 350 ya HELB, sasa hiyo wafanya kazi Swahili Pot na halipi.
Na hana shughuli na deni letu.
Hata asumbuki kabisa. Sasa iko hivyo,
Paka HELB anaripoti.
kila mtu anaripoti.
Anyway, anauliza huyu, je, kuorodheshwa kwenye CRB kunamaanisha huwezi kabisa kupata mkopo tena?
Labda watu waelewe, utofautishe umeorodheshwa kwa nini.
Yes. By the way, umesema unaweza ukawa hukopi lakini pia ukawa huko huko.
Inamaanisha kwamba mwanzo wasikilizaji waelewe kwamba immediately ukikopa imeripotiwa kwamba umekopa pesa.
Tayari. Yes.
Sasa ile yenye inakuja kuleta shida ni umekopa na ukakosa kulipa
Kakosa kulipa kwa muda fulani.
kwa muda fulani.
Yes.
Hiyo sasa ndio ina affect credit score yako. So credit score yako ikiaffectiwa kwa kutolipa na ikakuwa ni kwa muda mrefu, sasa hiyo ita affect usipate nini?
Ndio.
Usipate mkopo. Lakini kuna wakati serikali ilikuja ikasema kwamba the credit score peke yake isitumike kama mbinu ya kumpa mtu mkopo ama kumnyima mkopo. Sasa kuna ule mkopo unaweza kuwa umeorodheshwa Haujalipa ika affect credit score yako, lakini si guarantee kwamba itafanya ukose kupewa mkopo.
Ukose.
Unaweza ukapewa mkopo kwa sababu ya very bad credit score, ukapewa mkopo, but side effect yake itakuwa ni gharama, riba yake itakuwa ni ya juu, itakuwa iko juu
Itakuwa iko juu. Now kuna wakati hapa nyuma, now that umeleta hiyo story ya nini, umetaja serikali hapo. Kuna wakati hii serikali iliyoko hii ilisema watu watolewe.
kweli.
Si ndio?
Kuna wakati walisema watu watolewe kwa CRB.
Unakumbuka? Kwa CRB.
Yes.
Sasa si watu
Lakini si serikali yetu twaijua.
kwa hivyo
Serikali yetu twaijua.
lakini umesema mwenyewe hata kama walisema watolewe, lakini inakaa pale miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5 haijaisha.
Miaka 5 ni mingi.
So jina lako linasoma CRB huko. Sawa, mwingine anasema athari za kuwa kwenye orodha ya CRB kwa biashara ndogo ndogo ni zipi? Now this is biashara ndogo ndogo.
Biashara ndogo ndogo.
Hii ni sawa, ni biashara, ni sawa tu na hii mtu individual, so ni biashara but si ni entity. Ama lakini wewe utaeleza, sijifanye mjuaji.
Kwa sababu kama ni kwa mfano lakini wajua umesema separate legal entity, uko sawa. Sasa wajua biashara ndogo ndogo nyingi utapata hakuna utofauti ya mwenye biashara na biashara yenyewe.
Oh, okay.
Sawa sawa. So ni mwanzo ujue kwamba kama biashara yako it's a separate entity, umeregister kama ni kampuni ambayo sasa inasimama kivyake, it can borrow kwa jina lake, italistiwa.
Yes. Uh-huh. Yeah.
Ama umeregister kitu siku hizi wanaita limited liability partnership.
Oh. Limited.
Liability partnership.
What's gonna that?
Sasa kitambo ilikuwa partnership ni mimi na wewe tukifanya biashara.
Uh-huh.
So kitambo ilikuwa it's just a simple partnership kwamba tutaenda pale kwa business registration, so utapewa registration, tuambiwe kwamba Barisa and Felix doing business as Felix Barisa Associates.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Oh, okay.
So hiyo itakuwa ni simple, ni sisi lakini tuna jina la biashara, lakini ni sisi, hakuna tofauti.
Jina la biashara. Mm-hmm.
Ni sawa na ile inaitwa sole proprietor, umeenda ukaregister business name Felix Birongo doing business as Felix and Associates.
Mm. Oh, yes.
Hiyo haitakuwa separate legal entity. Lakini baadaye wakakuja wakaleta kitu inaitwa a limited liability partnership, kwamba ni partnership ya mimi na Barisa, but itakuwa na limited liability kiasi kwamba iko ni standalone, it can own property on its own, it can be sued on its own.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
Na liability inatokea kwamba tukifanya sole proprietor, nikiwa na deni na biashara haiwezi kalipa, watakuja kwa mali yangu kwa sababu I'm not protected by that corporate veil.
Okay. Mm. Mm. Okay.
But sasa ikileta aspect ya limited liability inamaanisha uko protected, watagusa tu mali ya biashara ya hiyo partnership ama hiyo kampuni yako na hata kukujia wewe.
Mm-hmm.
Kwa hivyo kujibu swali la huyu, athari ya biashara ndogo ndogo ni kwamba it's the same effect na whether it's a company ama an individual, kwamba one, you might be denied credit, unaweza ukanyimwa kukopeshwa ama ukakopeshwa na ukakopeshwa na riba ya juu.
Okay. Uh-huh. Ah. Ya juu. Oh.
Yes.
Haya, asante sana kwa maswali yako. Huyu nafikiri amekopa yeye, amekopa biashara, amekopa kila kitu.
Amekopa kila pahali kweli.
Amekopa entity, amekopa yeye, sole proprietor. Wewe utajiangalia na maisha yako. Anyway, ni vizuri. Dakika 52 baada ya saa 3 pale, muda unakwenda kwa kasi kweli. Bado dakika 8 ama bado dakika 7 iweze kufika saa 4, wakati ambapo tutakuwa tunapisha taarifa ya habari pale, lakini pia wana kick off waje watuambie kuhusiana na sakata la tiketi za CHAN kule Nairobi ama hapa nchini ambapo
Bado anasema ni 27,000 peke yake kuangalia mpira wa Zambia, ama amebadilisha?
ni hiyo haijachange hata, it is sold out 2 days ago.
Hawajawezi kuja wakacheza hapa Serani hapa.
Hapa waje wacheze huku Serani, mna kiwanja hapa Serani, haiwezekani. So hayo baadaye pale wana sports watakuwa wanakuja. So CPA Felix Birongo, kwa kumalizia, kumpa ushauri yule ambaye kwamba anakusikiliza, Kando na maswali ambayo kwamba ameulizwa, vile ambavyo kwamba umeajibu na umeajibu kwa weledi. Mi pia leo nimesoma kitu kikubwa tu. Sikuwa naelewa kwamba ukichelewa kulipa credit score yako ikiwa mbaya, mkopo utapata, lakini riba yake itakuwa iko juu.
Itakuwa iko juu. Kweli.
Ikiwa wewe unakopa na kulipa na credit score yako iko vizuri, mkopo wako unaupata kwanza haraka, alafu riba inakuwa nafuu, inakuwa nafuu.
Haraka. Iko chini. Yes.
So hata kuna mtu nimemtext nikamwambia tujifunze ni kulipa madeni ya wenyewe ili tuwe na credit score nzuri, tupate mikopo haraka ya kujiendeleza. Neno lako la mwisho kwa msikilizaji ambaye kwamba anakusikiliza.
Mimi nitakwambia leo, nenda uangalie venye utapata ripoti yako.
Yes.
Hakikisha umepata ripoti yako ya bure leo.
Yes.
Ipitie, ichanganue. Kama huwezi ukaelewa, inakueleza vizuri. Pale hautaelewa Google ama ufanye ChatGPT, siku hizi watu wanafanya sana.
Yes. ChatGPT.
Itakuelekeza vizuri, lakini muhimu ipate, iangalie, ujue kwamba wale wenye wamekuweka pale, yale madeni yameandikwa pale ni ya kweli ama si ya kweli.
Ndio.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, usipuuze deni hata kama ni la shilingi 50, shilingi 100, hakikisha unalipa kwa wakati.
Unalipa
Na ukikopa, kopa kulingana na uwezo wako.
na uwezo wako.
Yes.
Sawa sawa. Asante sana CPA Felix Birongo. Kila wakati ukija hapa, darasa linakuwa tamu.
Nafurahia.
Darasa linakuwa tamu. Tunajua mambo ambayo kwamba yamejificha, tunafungua, halafu tunasoma, tunarekebisha mbele ya safari.
Kweli.
Na mimi naamini sikuwa najua kama hiyo ripoti unaweza ukaipata. Sasa unaona nimesoma.
Umesoma.
Sikuwa najua kama credit score yako ikiwa unapata na by then nimekuwa nikipewa mkopo haraka haraka. Lakini of late nang'ang'ana kupata mikopo, kwa hivyo ni credit score ni mbaya, ni mbaya.
The credit score.